Hata TV nzuri, huyo binti anakataa. Siku hiyo nilikwenda akanikatalia kunipa hata TV. Hata kitenge, kitu kizuri akisema mwanangu anataka kunipa, yule mtoto anakataza.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema, mtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiki ambacho kimeendelea juu ya Martha Mwaipaja na binti huyu Joan, kwa malalamiko ya mama ambayo amekuwa akiyatoa ya kwamba anajaribu kununuliwa vitu alafu binti anavikataza kwamba visimfikie mama yake. Ukweli wa yote ambayo ameweza kuendelea katika upande wa uchambuzi, yote ambayo ni masikia, ni wazi ya kwamba Martha Mwaipaja liko jambo na huyu binti ambalo ni la siri sana, ambalo pengine lina mikataba fulani kwamba utakapokuwa umekeuka vitu vyangu hivi ambavyo mimi napingana navyo, kuna mambo ambayo nitayaweka wazi ambayo yanaweza karibu picha yako eza na utumishi wako na kuweza kukuaibisha. Sasa bosi aweza akapangiwa na kijana. Mara zote mtu anayekuwa mbele ya mtu yoyote unayeweza unayekaa naye unayemlea awezi akawa na maamuzi makubwa kiwango cha huyu binti Joan. Kitendo cha kwamba unajaribu kuchukua zawadi kumpelekeza ni mama yako, kumnunulia baadhi ya vitu kadha wa kadha, huyu binti anakataa. Alafu baada ya kukataa unakuwa hauna option yoyote, unakuwa hauna maamuzi yoyote yale pengine ya kwamba uchukua hatua gani. Na haya mama analalamika, lakini bado kwenye mitandao hutokei na kusema kwamba ili jambo limekaa hivi. Katika mambo yote ambayo yanazidi kuendelea, mimi niendelee kusema tu ya kwamba hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Kama mnaweza mkawa na mambo ambayo ni maovu, ambayo pengine baada ya taarifa ya kwamba ni kama waimbaji wengi kuna matendo ya usaganaji ambayo mnafanya, unaweza pia ukawa unahisiwa na watu, kwa sababu haiwezekani huyu binti awe na nguvu kiwango hicho kwenye upande wa ufahamu wako. Haiwezekani, haiwezekani awe na nguvu. Yaani hakuna bosi anayeweza akapelekeshwa na mfanyakazi wake kwa kiwango kama ambacho anapelekeshwa hicho. Sasa ni wazi ya kwamba liko jambo ndilo nyuma ya pazia, lakini yote katika yote anasema Mungu, sisi ni nuru ya ulimwengu. Yesu anasema kama ungelikuwa pengine hauna jambo baya ama hamna mpango wote ambao unakuwa pengine unaweza kukudhalilisha juu ya ubinti Joan, ungelikuwa unakataa maamuzi anachukua. Mama anazungumza, ananunuliwa zawadi, sio vitenge, binti anakataa, mara viwanja, binti anafanya hiki. Yaani ni mimi sababu yangu kubwa ambacho nimekuja kuchambua kwamba ni kwa nini awe na nguvu na mamlaka kubwa ya kuzuia kila kitu ambacho wanataka kumpelekea mama mzazi. Ifahamike ya kwamba ndugu zetu hatuwatengi kwa sababu pengine wao hawawezi kuambatana na sisi. Ndugu unaweza ukamweka karibu ikiwa atakuwa anakukataza kuendelea na kitu ambacho kinakufanya Mungu kufikisha pale. Lakini alimadamu huyu ndugu tena, uzuri wewe ni kwamba mama mpaka naye bado anasali. Lakini kuna watu wanaishi na wazazi wao ambao hata wokovu haupendi kabisa, lakini alimadamu yeye amzuii tu, basi anakuwa na anampa mahitaji kadha wa kadha. Sasa ni wazi ya kwamba kwa upande wako Martha, liko jambo juu ya binti Joan ambalo si jema kabisa, lakini ni wazi ungeliweka wazi mitandaoni nao ukatubu ili ukaanza maisha mengine na Mungu. Nimekisema mara kadhaa katika posti yangu ambayo nilikupostia kwamba ni vyema upoteze heshima yako sasa hivi ili uje utengeneze maisha yako ya baadaye ambayo utaishi na Mungu milele, kuliko kuweza kuilinda heshima ambayo siku za mbeleni itakuja iweze kukuaibisha. Yangu ni hayo. Martha, liko jambo juu ya binti Joan ambayo ni la siri sana, ambalo pengine ukikeuka namna ambavyo anataka yeye akuendeshe, akiliweka wazo linaweza likaribu image ulionayo. Lakini yote katika yote, Mungu kukubadilisha inawezekana. Chukua maamuzi ya kutubu, litubie jambo hilo hadharani, fanya maamuzi yoyote yale, poteza heshima yako ukatengeneza heshima nyingine baadaye. Yangu ni hayo. Amen.